Msalabani nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa.
Nikungojapo chini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kinanda. Kinanda upo. Ili basi linaitwaje? Huduma Kuu Luxury Classic. Kwa jamani, tuko katika basi inaitwa Huduma Kuu Luxury Classic. Kuna kiyoyozi cha Roho Mtakatifu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mass Choir. Mwenyezi Mungu awaalike katika Mass Choir ya mbinguni. Mkutano na nyie tutashiriki katika Mass Choir ya mbinguni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Natambua Mheshimiwa Diwani una majukumu mengi ya msingi, lakini nataka mimi na mkutano kwa ushiriki wa Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu tukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sio na wasiwasi. Kwa hiyo nataka watu kadhaa hapa, magrupu fulani kadhaa waje hapa mbele.
Naomba uje hapa Mheshimiwa Diwani, nataka nikutamkie baraka makundi kadhaa. Leo hatuli. Bwana Yesu asifiwe. Hatuli mpaka baraka zimemwagwa mahala hapa. Kituo chetu cha kula ni Korogwe. Sasa tuko Mbezi tu, nataka kuanza kula mayai. Hapa na utasimama tu. Hapo hapo simama, unigeukie huku mbele. Kundi linalofuata. Ile timu yetu ya vijana. Timu ya vijana, New Boys FC, naomba mje nyuma ya huyu mtu. Naomba mtembee haraka. Mtajipanga nyuma tu. Mzee, panda juu hapa. Panda juu. Row ya pili hapa. Hapa. Mstari, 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 nataka niwabariki. Gospel Flames, next stage. This one here. Familia Mr. and Mrs. Shindika hapa. Mr. and Mrs. Shindika, Dr. and Mrs. Shindika here. Mtakaa nyuma yao watu hapa. Naomba tusimame mkutano. Nataka tufanye maombi mafupi ya kuwabariki watu hawa. Katika makambi haya tumekuwa tukiimba nyimbo za kupanda mlima. Piga ile namna yetu ya kupanda mlima tafadhali. Wapendwa, kati wimbo wa kupanda mlima unaandaliwa, nataka kutamka baraka za pekee kwa watu. Samuel alivyokuwa anaenda kubariki ile familia kwa Yese, alisema sitakula mpaka nimemtia mafuta mtu hapa. Nami mkutano na waalika tuailishe kula mpaka Bwana amwage baraka mchana wa leo. Hamjanipatia vizuri sana kwenye kinanda. Wekeni sawa ule Zaburi 119. Zaburi tamu. Zaburi ndefu kuliko zote katika Biblia. Zaburi iliyoandikwa katika fani ya pekee, acrostically. Zaburi 119. Baada ya kuisoma hiyo Zaburi 119, selection ya verses chache, nitatamka baraka kwa makundi yaliyoko mbele yetu. Sitawachosha kusimama watu wa Mungu. Daudi akiwa anapanda mlima na wale waliokuwa nyuma yake walikuwa wakipanda pamoja naye, akaimba wimbo.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Amina.
E Bwana, nimeungojea wokovu wako, na maagizo yako nimeyatenda.
Haleluya.
Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno.
Amen.
Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote ziko mbele yako. E Bwana, kilio changu kikufikie.
Haleluya.
Makundi haya maalum mna vilio vyenu, mkutano mna vilio vyenu, vipande kwenda mbinguni, Mungu awasikie.
Haleluya.
Unifahamisha sawasawa na neno lako. Dua yangu na ifike mbele zako. Yumkini kila mmoja ana dua, itamke sasa, ipande mpaka mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Haleluya.
Simama hapo hapo binti. Uniponye sawasawa na ahadi yako. Haleluya.
Amina.
Yumkini kama sio kwamba hatuumwi, tunawakilisha mtu anayeumwa. Bwana na aisikie dua yako, akuponye na unayemwakilisha.
Haleluya.
Naam, kabla ya kula chakula cha mchana au baadaye, piga simu. Piga simu. Piga simu. Simu zilipigwa, kuna shuhuda za kutosha. Leo hii tena utapiga simu. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa umenifundisha mausia yako. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana maagizo yako ni haki. Mkono wangu uwe tayari kunisaidia, maana nimeyachagua mausia yako. E Bwana, nimeutamani wokovu wako,
Haleluya.
na sheria yako ndiyo furaha yangu. Sheria yako, sheria yako, sheria yako ndiyo furaha yangu.
Ndiyo.
Wanaojitenga na furaha ya Bwana wanajiungamanisha na huzuni itayopelekea mauti ya milele.
Amina.
Nafsi yangu naishi ipate kukusifu, na hukumu zako zinisaidie. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Umtafute mtumishi wako, maana sikuyasahau maagizo yako.
Haleluya.
Huyu binti kama Mariamu wa zamani ameshindwa kujizuia, amekuja hapa. Bwana ambariki sana katika shida yake.
Amina.
Mheshimiwa Diwani, fanya jambo jema kuja hapa. Bwana akupatie hekima za uongozi kama alizompatia Suleimani.
Amina.
Timu ya New Boys Football Club, baraka za Roho Mtakatifu, baraka hizo nazo alizokuwa nazo Samsoni wa zamani zikawe pamoja nanyi.
Na iwe hivyo.
Vitu najisi havitaingia katika miili yenu.
Amina.
Katika nywele zenu Mungu atie nguvu.
Ndio.
Mtajiepusha na wanawake, msije mkaanguka kama Samsoni.
Amina.
Gospel Films, mmetunyenyekeza kuja hapa.
Ndio.
Ninyi sio size yenu kuja hapa.
Ndio.
Lakini kwa sababu mna roho njema ya unyenyekevu, flames, ndimi za moto ziko pale siku ya Pentecost, zikakae ndani yenu.
Ndio. Hallelujah.
Roho njema ya uimbaji iliyokuwa ndani ya baba yenu Daudi na mjomba wenu Asaf zikakae pamoja nanyi.
Amina.
Familia ya Shindika, mama Shindika, doctor. Kutano hili tunawatamkia mema.
Amina.
Mmechagua kulifadhili kutano hili, mmechagua kumfadhili Bwana.
Amina.
Familia yenu ikawe familia ya amani, mkazidi kuitegemeza kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu akupatie promotion.
Ndio.
Promotion pale sehemu ya kazi.
Ndio.
Mungu aubariki mkutano huu.
Amina.
Na Mungu awapatie mahitaji yenu. Hitaji la Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu.
Ndio.
Mkutano huu useme amen.
Amina.
Mwaweza kwenda. Mheshimiwa Diwani, tunakuruhusu uweze kwenda. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Binti ubarikiwe, uwe na moyo mkuu. Mungu akufute machozi.
Haleluya.
Barikiwe sana.
Amen.
Basi letu la Huduma Kuu Luxury Classic limeshafika maeneo ya Chalinze. Tunasimama kidogo. Ninalita grupu yafuatayo. Ninaomba grupu la wajane na wagane waje wapande roho ya hapa juu. Vijana mtafuatia roho za hapo chini. Wanandoa mtakuja hapa juani, mtagawiwa vile viapo vyenu. Tufanye haraka.
Amina.
Naona kama mkutano mzima utakuja. Tuje haraka. Hatuli leo mpaka kieleweke.
Amina.
Wajana wagane roho ya juu hapa. Vijana roho hapo chini, wanandoa kule nyuma. Mtagaiwa baraka zenu mkononi. Tufanye haraka. Ndio tuko Chalinze tu, bado hatujafika hata Korogwe.
Ndio.
Bwana ajitwalie utukufu katika makutano haya. Pastor, tufanyie haraka zile karatasi. Asante sana. Leo ni siku ya kubarikiwa. In case ukakosa hiyo karatasi, zitachapwa baadaye. Haleluya.
Amen.
Asante. Hatuli leo mpaka mtu fulani abarikiwe.
Amina.
Asante. Wachungaji mje tusaidiane. Okay. Wanandoa naomba wagawe hizi karatasi. In case mtu akakosa, bado kuna zitatengenezwa zingine mchana. Vijana wapatie vijana katikati. Tuko tu hapo Chalinze, hatujafika hata nani lile pale darajani pale Segera sijui wapi. Zisambae chap. Sambaza chap. Yeah, wagawie moja moja. Leo ni siku ya kubariki. Hatuna haraka. Ndio Chalinze tu. Pastor pia utaniachia moja ya kusoma hapa. Wala hatutawachosha.
In case ukakosa hiyo copy, utapata nyingine baadaye. Oh my, okay. Vijana, pasa naomba uwasomea wa vijana baadaye. Okay. Vijana wameshapata zote, mbona kama umebakiza mkononi? Wagawie zote. Basi nikiwa natoa maelezo mkononi, document mlizonazo hapo viko viapo mikononi mwenu vimeombewa. Hiyo document ni muhimu, usiende kufungia mandazi wala karanga. Utaitunza katika nyaraka zako nyeti. Tumeshamaliza? Okay. Wachungaji njooni tusaidiane. Hazitoshi, tutapiga kopi baadaye mchana. Tuende tu na zoezi la ibada sasa hivi. Mwalimu uliyekuwa unasimamia somo la wajana wagane, njoo usome hivi hapo, uwaapishe watu wa Mungu. Baada ya hapo litatolewa ombi moja la mwisho.
Basi lile darasa letu majasiri wapendwa wa Bwana, tutakapokuwa tunasoma karatasi hizi mtakuwa mnanyanyua mikono, kwa sababu mtakuwa mkisema kwa sauti na mnanyanyua mikono, maana ni ahadi yetu tunayoiweka mbele za Bwana. Nitakuwa nikisoma na mimi na ninyi pia mtakuwa mkifuatilia hapo, alafu mtakuwa mkinyosha mkono na kujibu kwa sauti. Sisi wajane na wagane tuliohudhuria mikutano ya makambi ya mwaka huu 2022 katika mtaa wa Gezaulole tunajiweka wakfu maisha yetu kwa Bwana. Huu ni mwitikio wa mafundisho yaliyotolewa na mchungaji Alexander Amon Mtelevu akisaidiana na mchungaji wa mtaa huu Nguli pamoja na mchungaji Lupia pamoja na mnenaji mkuu Musa Mneja. Sasa tutaanza kuzisoma hizo ahadi. Naomba tuzisome kwa mimi nitasoma, ninyi mtakuwa mnafuatia, alafu mtakuwa mnahitimishia mwisho ya kwamba ndio nakubali. Moja, tutaishi maisha ya uaminifu na usafi, maana Yesu atarudi na tutaonana na wapendwa wetu. Asante kwa sauti, ongezeni sauti kidogo. Tukijua ya kuwa ni neno la Mungu linaloelekeza kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji makini, tutaacha kuomboleza milele. Tutatangaza neno la Mungu kupitia uimbaji, mahubiri na matendo ya huruma. Tutajitahidi kuwa na mahusiano bora katika ngazi ya familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Hatutabweteka na kujinyanyapaa kimaisha. Tutafanya ujasiriamali katika ubunifu wa hali ya juu, kwa maana Mungu katukirimia talanta nyingi. Mwisho, tutang'ang'ania ahadi ya Ayubu ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai na siku ya mwisho atasimama kututetea. Bwana awabariki.
Vijana, tunaweza tukatumia, najua hazitoshi, lakini basi tunaweza tukafanya kadri itakavyowezekana. Ahadi za vijana wa kanisa la Gezaulole pamoja na Galilaya, mtaa wa Gezaulole. Ahadi zetu tutasoma, alafu na sisi tutakubali kama wengine. Ninaanza ahadi zetu 10 kwa Bwana. Moja, tutamtanguliza Mungu mbele tukijua ya kuwa ujana wetu ni dhamana kwa Bwana. Tuinue mikono kabisa juu kabisa. Tutamtanguliza Mungu mbele tukijua ya kuwa ujana wetu ni dhamana kwa Bwana. Tukijua ya kuwa neno la Mungu tu ndilo liwezalo kuisafisha njia ya kijana, tutalisoma sambamba na vitabu vya roho ya unabii. Sanjali na hilo, tutajiepusha na kusoma habari zote zisizo na mashiko katika mitandao ya kijamii pamoja na internet. Kama Yusufu na Mariamu mama yake Yesu, maisha yetu yataendeshwa katika usafi wote.
Tutamtolea Mungu zaka na sadaka kwa uaminifu, tukijua sisi ni mali ya Mungu kwa uumbaji na ukombozi. Tutatangaza neno la Mungu kupitia uimbaji, mahubiri na matendo ya huruma. Tutajitahidi kuwa na mahusiano bora katika ngazi ya familia, kanisa na taifa kwa ujumla wake. Tukizingatia agizo la kumkamata sana elimu, maana ndiyo uzima wetu, tutajitahidi sana kutafuta elimu katika mfumo rasmi na usio rasmi. Hatutabweteka kimaisha, tutafanya ujasiriamali katika ubunifu wa hali ya juu, kwa maana Mungu katukirimia talanta nyingi. Tutatafuta mitaji katika njia halali kama ilivyo katika maandiko matakatifu. 10 na mwisho, tunaahidi mbele za Mungu kutafuta wachumba katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na ya kwamba hatutafanya uzinzi ndani ya muda wote wa uchumba. Mungu atusaidie sote, amina. Pastor ameomba nirudie ya mwisho. Na sasa ninaomba nawe uisikilize vizuri. Tunaahidi, hii naomba tuwe tumeinua mkono mwanzo wa kiapo mpaka mwisho. Tuinue mikono juu. Tunaahidi mbele za Mungu kutafuta wachumba katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na ya kwamba hatutafanya uzinzi, uasherati ndani ya muda wote wa uchumba. Mungu atusaidie, amina.
Pastor Nguli, njoo uwaitishe hawa wanandoa. Maagizo hayo 12 kwa wanandoa. Baada ya hapo nitaomba. Wanandoa changa.
Wanandoa, naomba kila mmoja ashike karatasi yake, nitasoma na ninyi mtanyoosha mikono na kukiri ndio na kubali. Tunamtanguliza Mungu zaidi ya uchumi katika ndoa zetu.
Ndiyo, tunakubali.
Sauti ni ndogo sana, inatia mashaka. Narudia. Tunamtanguliza Mungu zaidi ya uchumi katika ndoa zetu.
Ndiyo, tunakubali.
Hatutabweteka kimaisha, tutakuwa na bidii iongozwayo na neno la Mungu katika kuboresha uchumi wetu.
Ndiyo, tunakubali.
Tunasubiria nyumba za mbinguni, tutajenga pia za hapa duniani ambazo zina hadhi na sitaa ya watumishi wa Mungu.
Ndiyo, tunakubali.
Tunasubiria namba 4, hatutanyimana unyumba kama lisemavyo andiko kwenye Efeso 5 aya 20, tukijua kukaidi amri ya Mungu ni kukaribisha tufani katika ndoa zetu.
Ndiyo, tunakubali.
Tutawapenda wenzetu katika Bwana.
Ndiyo, tunakubali.
Ninarudia hiyo maana sijawasikia. Tutawapenda wenzetu katika Bwana.
Ndiyo, tunakubali.
Tutawatii wenzi wetu katika Bwana.
Ndiyo, tunakubali.
Tutaonyesha ushirikiano katika mambo yote yanayohusu familia, hususan katika malezi, kuzingatia jinsia.
Ndiyo, tunakubali.
Heshima stahiki tutaitoa kwa kila mmoja wetu.
Ndiyo, tunakubali.
Kutakuwa na uaminifu katika ndoa zetu. Hatutaenda nje ya ndoa kila mmoja wetu.
Ndiyo, tunakubali.
Tutaaminiana na kuwa wakweli kwa wenzi wetu.
Ndiyo, tunakubali.
Tutatunza siri za familia na kuvumiliana katika ugonjwa na shida yoyote.
Ndiyo, tunakubali.
Hatutatumia aina yoyote ya kilevi na madawa yoyote ya kulevya, kwa kujua kufanya hivyo ni kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndiyo, tunakubali.
Wachungaji njooni hapa. Let's line together here. Sisi watiwa mafuta wa Bwana katika mikutano hii tunataka tuwaombee, nikiwa nawakilisha hawa wachungaji wenzangu. Kinanda kinaponyamaza sasa, Bwana wa mbinguni, kama Israeli walivyokuwa chini ya mlima, walisema yale yote Bwana aliyoyasema tutatii, wakasahau kumalizia kwamba Mungu tusaidie. Hawa wamechukua viapo, wagane na wajane wamechukua viapo, wamesema wamekubali.
Vijana wamechukua viapo, wamesema wamekubali. Wanandoa na wenyewe sema wamekubali. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu wasaidie. Sasa turuhusu tule chakula cha mchana cha kiroho kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Turudi tukae, taratibu zitafanywa, photocopying mtapata. Asante sana. Unajua niliwasahau. Mtihani wa darasa la 7 hauko mbali. Tunataka tuite watoto hawa wa shule hii ya Excel International School, tuwaombee na taifa zima tuliombee linavyojiandaa na mtihani wa darasa la 7. Njooni chapo vijana haraka haraka, na walimu wenu kama wapo njooni. Hatuli mpaka mtu amebarikiwa hapa.
Amina.
Njooni haraka, njooni haraka vijana wa Excel na walimu wenu. Hawapo. Njooni, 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 njooni watoto wangu, njooni, njooni, njooni. Na walimu wenu kama wapo njooni. Nyie mnaenda kuwakilisha watoto mamilioni watakuwa wakifanya mtihani darasa la 7 mwezi wa 9. Simama pale chini. Utazameni mkutano. Mwalimu uko wapi? Mwalimu wao. Na nyie njooni, njooni, njooni. Leo ni siku ya kutamkiwa baraka. Simameni hapo. Okay, mwalimu simama mbele yao hapa. Karibu, simama karibu na mwalimu. Baba wa mbinguni, Danieli aliazimu moyoni kutokujiungamanisha na unajisi wowote. Ndipo ulipompatia akili mara 10 zaidi ya wenzake katika shule zile za Babel. Watoto hawa kwa sababu wanajiandaa na mtihani utafanyika mwezi huu wa 9. Hawa Yesu, tulikuwa tumefumba macho, ukawabariki sana, ukawabariki sana, ukapatia grade nzuri, lakini watajiandaa, lakini pia watakuwa watoto wa kiroho. Wataandika diary kwenye diary zao kwamba leo waliombewa na mkutano mzima ukakubaliana wabarikiwe. Bariki walimu wao, bariki shule zote za kanisa, shule zote za watu binafsi, Waislamu kwa Wakristo, shule zote za serikali. Zoezi zima likapate kubarikiwa ili watu kutoka Australia, Canada, nchi zozote waje wajifunze ubora wa elimu Tanzania. Asante Yesu kwa siku ya leo, maana ni siku ya kututamkia baraka. Naomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Enendeni mkiwa na ahadi ya Bwana kwamba mtashinda mtihani. Asante, barikiwa. Barikiwa. Asante. Alright. Tuko Korogwe, kama mnaifahamu njia ya kuelekea Arusha. Hatutatumia muda mrefu. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo.
Mathayo 7 hiyo. Mathayo 7 fungu la 24 kushuka chini. Endelea kumwombea mhubiri, jiombee na wewe maneno haya yaweze kukufaa. Yesu akiwa anahubiri huko Galilaya, alipenda sana kutumia vielelezo. Yesu alipenda kutumia vinavyoonekana kufundisha visivyo.
Onekana.
Naomba nirudie tena. Alitumia vinavyoonekana kufundisha visivyo nini?
Onekana.
Excellent. Kwa Yesu leo anatoa kisa cha wajenzi wawili. Na Yesu alikuwa akitazama ule mkutano wake, aliona kila mtu ni mjenzi, ila kuna watu wengine walikuwa hawajitambui ujenzi wanaofanya ni upi. Kwa hiyo hata ninyi hapa mnaonitazama, kila mmoja wetu ni mjenzi.
Ndio. Amina.
Sasa unajengaje? Na unajenga wapi?
Sawa.
Na hatima yake itakuwaje baada ya ujenzi huo?
Ndio.
Yesu akasimulia,
Ndio.
basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu wa namna gani?
Aliyejenga.
Mwenye akili, si ndio?
Ndio.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba isianguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya nini?
Ya mwamba.
Juu ya mwamba. Kutana tu tunaitika, hii ni ibada.
Amina.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye. Kwanza alikuwa anasikia na kuyafanya. Asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma kama zinavuma sasa hivi, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko lake lilikuwa ni dogo au lilikuwa ni kubwa?
Kubwa.
Namuona Yesu hapa akiwa kando kando ya bahari ya Galilaya. Yumkini huenda ilikuwa inafanana fanana katika fukwe za bahari ya Hindi hapa.
Ndio.
Nyumba nyingi zilikuwa zimejengwa kwenye nini? Kwenye mchanga.
Mchanga wa bahari.
Lakini akitazama juu kabla ya kushuka kwenye fukwe, kulikuwepo na kanyumba kamoja kamoja kamejengwa mwambani. Yesu akapata somo. Kisa cha wajenzi wawili walioenda kujenga nyumba zao. Wajenzi wawili. Wajenzi wawili walioenda kujenga nyumba zao.
Wajenzi hawa walitumia muda kujenga nyumba zao. Walitumia mali, resources kujenga nyumba zao. Walitumia plan au mpango kazi katika kujenga nyumba zao. Walijenga. Unavojenga, unajenga wapi? Yumkini walitumia muda mwingi katika kujenga. Tangu uanze maisha yako ya kiroho, whether umebatiza au hujabatizwa, uliingia katika mchakato wa ujenzi.
Ndio.
Ndugu zangu New Boys FC, mmeingia katika mchakato wa ujenzi. Unajenga wapi na unajengaje? Gospel Flames na wanakwaya wote mko katika ujenzi. Kila mmoja wetu hapa yuko katika ujenzi. Unajenga wapi? Jiulize. Kusema ukweli, hiki kibweta hiki, wewe uliye na mic hapo, kimejengwa mwambani au mchangani?
Ndio. Mwambani.
We unadanganya kwenye nyumba ya Bwana.
Amina.
Kibweta hiki kimejengwa mwambani au mchangani?
Mchangani.
Nyumba nyingi Dar es Salaam zimejengwa mwambani au mchangani?
Kwenye mchanga.
Kwa hiyo sisi hatuna mali. Ndivyo ilivyo katika maisha ya Ukristo.
Ndio.
Yaani hiyo iko fact. Jamani niulize. Unajua mwamba. Kwanza Dar es Salaam haina mwamba. Haina.
Na miamba midogo.
Tumetaabika sana kutafuta mawe. Jamani. Huu ni mwamba au ni maudongo udongo tu yamejikusanya?
Huu ni mkusanyiko wa udongo udongo.
Kujenga mwambani ni kazi au sio kazi?
Kazi kubwa sana.
Kila alisikiae neno langu na kulifanya amefananishwa na mjenzi mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Kila alisikiae neno langu. Kulisikia na kulifanya, unakuwa ni mtu mwenye akili. Ngoja twende nature talk. Nilikuwa nafuatilia vituko vilivyomo katika masikio. Sikiliza. Kuna mambo 6 ambayo mtu anaweza kuyapata kwenye sikio. Masikio hayajawahi kulala usingizi. Halo?
Yes.
Sikio halijawahi kulala usingizi. Ukilala bado linataka kusikia tu. Na Mungu kafanya hivyo makusudi ili usikie maneno ya Mungu. Namba 2, masikio husaidia mwili uwe na balance. Nakumbuka Pastor Rupia alipokuwa anawazunguzisha watu hapa. Ukiwa unazunguka zunguka hivi, kuna ute humu ndani unakusaidia uwe na balance. Asiyesikia maneno ya Mungu hana balance, kuanguka katika dhambi ni kawaida. Masikio hujisafisha yenyewe, yanatoa mafuta maalum wanaita nta. Masikio yetu yanahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utasikiza vitu vya ovyo ovyo. Kitu kingine, masikio hayajawahi kusimama kukua. Halo? Yaani kwa jinsi, yani mtu anapozidi kuwa mzee, masikio ndio yanapozidi kuwa makubwa.
Hebu angalia mtu aliyepo jirani yako ambaye ni mzee mzee. Yaani hizo ndio tafiti za kisayansi. Masikio yanaendelea kukua. As long as unavyoendelea kukua, masikio yanaendelea kukua ili uweze kuyasikiliza maneno ya Mungu. Kwa hiyo kila asikiaye maneno yangu na kuyatenda amefananishwa na mtu anayejenga juu ya mwamba. Mtu anayejenga juu ya mwamba si rahisi. Jamani, hakusema aliyechimba msingi, aliyejenga mwamba ni jiwe gumu linaloanzia kule mpaka kule, halina mwisho. Huo ndio mwamba.
Mm.
Na ukitaka ujenzi katika mwamba lazima utumie baruti, kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Yes. Kwa hiyo wanaojenga juu ya mwamba wa kale, yani Kristo Yesu, wanahitaji baruti ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Yeah. Haiwezekani kujenga juu ya maneno ya Yesu bila maongozi matukufu, matakatifu, mema ya Roho Mtakatifu. Basi Yesu akaendelea kusimulia, huyu mjenzi akajenga juu ya mwamba, na alivyojenga juu ya mwamba, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba hata isianguke.
Mm.
Wapendwa ambao mnanisikiliza hapa, mvua zitakapokuja za ugumu wa maisha, mvua za majaribu zitakapokuja,
Mm. Mm.
mafuriko
Mm.
yatakapokuja ya magonjwa,
Ndio.
mafuriko yatakapokuja ya ugumu wa maisha, pepo za fashion zitakapovuma na kuipiga imani yako, utasimama katika Kristo Yesu.
Ndio. Mm. Ndio. Haleluya.
Maana umejenga juu ya mwamba.
Amina.
Maana katika ujenzi wako uliwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Utasimama kama Ayubu, utasimama
Haleluya. Haleluya.
kama Paulo, utasimama kama Yohana wa Patmo alivyosimama akichemshwa katika lile bakuli.
Ndio.
Utasimama,
Haleluya.
utasimama, utasimama. Ninamjua huyu Mungu aliyewasimamisha watu wa zamani zile, ninamfahamu. Na kuhakikishia katika mikutano hii, jenga juu ya mwamba, sikia maneno haya na kuyafanya, utaitwa mwenye akili, na saa ya tufani utasimama.
Haleluya. Amina.
Yesu akaendelea kusimulia part B ya kisa. Kila asikiaye maneno yangu asiyatende atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mm. Mm.
Huyu hana tofauti na gugu.
Mm.
Huyu hana tofauti na wale wanawali watano wapumbavu.
Mm.
Huyu hana tofauti na mwana mpotevu kabla ya kurejea kwa baba yake. Hana tofauti. Atakuja makambi ya mwaka huu, habadiliki, anaendelea kujenga mchangani.
Ndio.
Atahudhuria sabato hii, habadiliki, anaendelea kujenga mchangani. Wala hahitaji mguso na ujazo wa Roho Mtakatifu, hahitaji. Yeye anachosema tu, mimi nimeshajenga mjengo wangu. Mvua zilivyonyesha za matatizo, mafuriko ya majaribu yalipokuja,
Mm.
pepo za mateso zilipoipiga ile imani yake, nyumba ile haikusimama na anguko lake lilikuwa ni kubwa sana. Wapendwa, kinanda, kwaya, tumeimba wimbo.
wa kubarikiwa na mwamba ambaye ni Kristo Yesu. Ona, watakia baraka kubwa sana, baraka kubwa sana. Wapendwa, majaribu ni yale yale. Mchungaji anajaribiwa na uzinzi, mshiriki anajaribiwa na uzinzi. Mchungaji anajaribiwa combine budget, mshiriki kadhalika. Majaribu ni yale yale. Lakini wale wanaosikia maneno yangu na kuyatenda wataitwa wenye hekima, wenye akili. Basi kabla ya kuondoka, nataka nitoe baraka.
Ndio.
Naomba watu wawili jinsia ya kike waje hapa chap. Watu wawili chap. Mbona kama sikuamini amini wewe? Sitaki mtu aje aliyevaa uniform hapa. Naomba mtu ambaye sio mwanakwaya. Mwingine jinsia ya kiume.
Sawa sawa.
Boss amekuja, nimependa kakoti kako vizuri, wewe ukapata zawadi njema.
Amina.
Naomba usimame pale, naomba msimame pale msije mkaona vitu hapa. Wewe sister katikati mfupi mfupi unaweza kwenda. Wewe utapata zawadi yako siku nyingine.
Amina.
Okay, nyuma geuka. Okay, nani anataka kuanza kuchagua? Mchaguane basi. Nani anaanza kuchagua? Wewe. Chagua. Chague maboksi yote, chagua moja. Jekundu au gold? Chagua gold au nyekundu? Nyekundu. Okay. Sasa naomba nao uchague. Ushajichagulia. Usifunue. Beba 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 beba. All right. Shika vizuri. Subiri katoto. Jamani, hao watu wana baraka. Tufungue tusifungue?
Tufungue.
Tufungue tusifungue?
Tufungue.
Right. Tuambie kuna nini ndani yake. Amesema ndani yake ana baraka ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh.
Ana baraka ya jiwe. Sasa huyu, kaa uniangalie bro vizuri hapa. Huyu atakuwa na miliki Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atamiliki kitabu cha wimbo. Haleluya.
Amina.
Atamiliki na mwongozo wa mzee. Haleluya.
Amina.
Jenzi katika mwamba. Atakuwa na mwongozo wa kanisa. Haleluya.
Amina.
Huyu atakuwa na vitabu vya roho ya unabii. Haleluya.
Amina.
Huyu okay, atakuwa na kesha la asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amejenga katika mwamba.
Oh, haleluya.
Atakuwa na lesoni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Rafiki yangu, nenda kanunue, chukua jiwe lako kwa heri. Dada yangu katika Kristo, leo hii nakubatiza. Una nini ndani yake humo? Chota kwenye mkono. Chota vya kutosha sister.
Naamini hujajenga kwenye mchanga binti yangu, si ndio?
Mm.
Kwa uchaguzi wake bila kushurutishwa amejenga juu ya mchanga.
Mm.
Yeye ni kula sana,
Mm.
ni soda sana,
Ay, de.
anachati mpaka usiku wa manane,
Yeah.
halafu poda mpaka anachelewa shule Sabato.
Mm.
Sasa dada, chukua vyote kasoro simu.
Mm.
Nenda kwa kule nyuma, nenda kwa kule nyuma, nenda kule nyuma.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simu hapati.
Mm.
Mkutano tusimame, tunatakiwa tuombe tukale.
Amina.
Wachungaji njooni hapa, maana mtapokea watu wa Mungu. Tutajenga juu ya mwamba. Tuimbe huo wimbo mkutano kwa furaha, kwa ucheshi, tufani zikivuma tutasimama. Tutajenga juu ya mwamba. Ni tofauti na ule tu wimbo wakati ule. Tu. Si unakumbuka Enoch? Tutaimba kwa uchangamfu. Wale waimbaji wasaidizi tutavumilia kishindo. Tutaimba kwa uchangamfu. Kwa uchangamfu kabisa, kwa furaha. Yani leo ni siku njema sana.
Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale.
Yes.
Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo.
Kishindo. Kishindo.
Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Yes. Juu yake Yesu.
Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi.
Wengine sio sisi Gezaulole. Ah, sio sisi.
Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Yes. Siku njema kiasi gani?
Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli, tumaini lake litadumu, tumaini la wokovu.
Jenga. Yaani Yesu. Yes. Katikati ya mafuriko na mvua na upepo utadumu.
Tutajenga juu, tutajenga juu,
Oh yes.
Ikiwa bado tumesimama, natoa wito. Kama hujawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi, na kwa sababu kubatizwa katika maji mengi ni kusema nimeyasikia maneno ya Yesu na ninayatenda, na mimi ni mtu mwenye akili, tufani zitakapovuma nitasimama. Njoo mpendwa, mchungaji yupo, baraza la kanisa lipo, mashemasi wapo, vitambaa vipo, maji yapo, tutakubatiza leo. Aliyesikia wito huu, tembea sasa. Kama una ndugu yako pembeni, mwangalie, mtie moyo, tembea pamoja naye. Leo ni siku ya kubarikiwa. Unafanya maamuzi ya msingi sana. Njoo, wanakuja. Mtie moyo, mtie moyo, njoo. Naomba kwa kusihi sana usisite. Hii sio business ya mchungaji, ni business ya Yesu. Njoo mpendwa, njoo usisite.
Tunashukuru na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mikutano, na leo ni hitimisho. Baada ya hapa tutatawanyika, kila mmoja ataenda katika majukumu yake. Sauti imesikika katika viwanja hivi na sasa imeextend wito kwa ajili yako. Na tuseme tu, geukia rafiki yako wa karibu hapo tuliposimama, mtazame tu mwenzako, mgeukie mwenzako mmoja, alafu muulize tu swali kwa sauti ya upole, alafu akujibu. Muulize, rafiki, umebatizwa? Haya, geukie tu jirani yako. Malaika walilazimika kumchukua Lutu kumtoa Sodoma, maana alikuwa anataka kubaki. Malaika walilazimika. Muulize tu, yani hamna haraka. Geukia, mgeukie, usimuogope. Usimuogope. Hii ni nafasi ya mwisho pia kwako kumwokoa mtu huyo. Muulize tu, umebatizwa? Haya, nakuachia, muulize swali hilo. Muulize, rafiki yangu, umebatizwa? Huyo jirani yako. Muulize. Muulize, umebatizwa? Muulize. Muulize, umebatizwa? Haya, kuna mahali mtu amesema mimi bado. Kwa uaminifu kabisa. Kwa uaminifu kabisa. Inua mkono kama katika swali ulilouliza usema mimi bado. Kama kuna mtu, mshike huyo mtu, njoo naye. Njoo naye tu, wala hatusemi habari ya ubatizo. Wewe njoo naye tu. Mshike kama alisema kwa uaminifu, unajua. Amesema mimi sijawahi kubatizwa. Njoo naye, njoo naye. Hata maombi tu tutafanya kwa ajili yake. Hata maombi tu. Tembea, njoo hapa kwenye kivuli. Njoo hapa kwenye kivuli. Njoo hapa kwenye kivuli. Ikiwa anasema mimi, na wewe njoo naye. Naye huyo usimwache peke yake. Usimwache peke yake. Kumbuka si jambo rahisi sana mtu kutembea katika kutano hili peke yake. Si rahisi sana. Wewe tembea naye, mtie moyo, mwambie twende. Mwambie twende. Hata tu kwa ajili ya ombi. Hata kwa ajili ya ombi. Nani ajuae? Mtie moyo, tembea pamoja naye. Tembea pamoja naye. Lakini katika hao wanaokuja, yawezekana wewe umebaki mahali, lakini bado moyo wako unasema, mchungaji, nami ninatamani kufanywa upya baada ya mikutano hii ya makambi. Nawe na ukasema ninatamani, hata kama si leo, si leo, lakini natamani nije nibatizwe. Nawe tumia nafasi, njoo ungane na wenzako. Ikiwa unasema ninatamani katika makambi haya Bwana aniangalie upya, ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikawe pamoja nami. Ikiwa una maneno hayo moyoni mwako, tembea, tembea, tembea. Mungu akubariki sana. Tembea.
Tembea, tembea, tembea mbele. Ikiwa Roho Mtakatifu anazungumza na wewe na anakuambia hapana, sogea mbele. Yawezekana wengine hata bado anasema sijaomba ruhusa. Jana tulikuwa na mtu mmoja anasema niliomba ruhusa kwa mtu fulani akanizuia. Tukamwambia rudi tena, ujihoji tena, maana anayekuzuia hana maisha yako. Yawezekana, asante Mungu akubariki. Yawezekana maisha yako ni kesho, yawezekana ni leo. Nani ajuae? Nani ajuae? Mahali fulani siku moja katika kambi hivi hivi tukasema maneno yakatamkwa hivi hivi kwamba nani ajuae ya kwamba makambi ya mwakani nitafika. Wengi waliamini kama unavyoamini wewe kwamba nitafika. Lakini bahati mbaya kambi lililofuata hawakufika. Wengi wao hawakufika. Wengi wao hawakufika. Tumia nafasi hii mpendwa. Bado Roho anazungumza na wewe. Bado Roho anakuambia yamkini ni nafasi yako ya mwisho. Nafasi yako ya mwisho. Ikiwa unasema nahitaji ubatizo, ikiwa unasema Baba, hata kama si leo, lakini ninatamani kabla hitimisho la maisha yangu halijakoma niwe nimefanya uchaguzi sahihi. Tembea mbele. Tembea mbele. Hatutakuwa na wito muda mrefu sana. Wito wa pili tunapoenda kuomba. Ikiwa wewe uliyesimama mahali hapa unaye ndugu yako, yawezekana ni mtoto, yawezekana ni mzazi, baba au mama, yawezekana ni rafiki yako, yawezekana ni jirani yako ambaye unatamani siku moja amjue Mungu wa kweli na yamkini abatizwe, nawe tembea mbele, wewe utasimama hapa. Ikiwa unasema mimi ni mtoto wangu, nimelia muda mrefu, lakini ninatamani kupitia maombi ya leo kule alipo aguswe naye ampokee Kristo kabla mlango wa rehema haujafungwa, wewe utasimama mahali hapa.
Mzee Saba na wazee wengine wote wa kanisa, njooni.
Wewe utasimama mahali hapa.
Njooni, njooni, njooni.
Simama mahali hapa.
Wazee wa kanisa wote mnaungana na wachungaji hapa, na nyinyi ni wachungaji wenza.
Ikiwa unasema mimi nina ndugu yuko Tanzania, Dar es Salaam hii, yuko mikoani, yuko mahali popote, hata wengine mnatusikiliza kupitia vyombo vya habari na mnatutazama. Ikiwa unasema kuna mahali ndugu yangu nimelia muda mrefu, ninatamani kupitia baraka za mikutano hii naye kule alipo ampokee Kristo, sisi tutaomba na pastor amesema utapiga simu, Bwana amuokoe kule mahali alipo.
Wazee wa kanisa.
Tusogee hivi, sogea kabisa huku, maana huku kuna wito mwingine. Wewe sogea huku. Kumbuka ni siku ya mwisho ya mikutano hii. Ikiwa wewe unasema ya kwamba ninatamani ndugu yangu, nimelia kwa ajili ya baba yangu, nimelia kwa ajili ya mme wangu, nimelia kwa ajili ya kijana wangu, lakini natamani siku ya leo Bwana akamtendee, wewe utasimama mahali hapa. Utasimama mahali hapa. Sababu ya jua tutatumia muda mrefu sana. Lakini ikiwa uko kundi hili, kwa sababu umeshakuja, utatoka utaenda kundi hili. Ikiwa haujatoka kabisa, utakuja kundi hili. Wale wanaosema ya kwamba Baba, tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama tayari uko kundi hili, haina shaka utaenda kundi hili, maana tayari umeshawasilisha ombi lako na sasa una ombi jingine. Nasema ninahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwangu, ili Roho Mtakatifu akiwepo nishinde hasira katika jina la Bwana, nishinde wivu katika jina la Bwana, nishinde kisasi katika jina la Bwana, nishinde dhambi katika jina la Bwana.
Amen.
Hao watapita upande huu.
Mungu hajakuomba kitu.
Hao watapita upande huu. Bado una nafasi, bado una nafasi,
Mungu hajakuomba kitu kigumu. Hujaomba kitu kigumu.
bado una nafasi. Asubuhi tulisema ya kwamba tuko wengi tunaopambana na dhambi bado. Kila ukijaribu unaona ni kama siwezi. Kila ukijaribu kushinda unaona ni kama siwezi. Tumesema hujachelewa bado. Roho Mtakatifu yungalipo katika viwanja hivi, na tunahitaji kuomba baraka juu yako kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amen.